Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha uchambuzi wa sheria na kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Leo tutaendelea tena na hatua nyingine ya uchambuzi ili uweze kuelewa kwa kina mambo ya muhimu na mambo ya msingi ya kuweza kukusaidia kuelewa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu tunaotarajia kufanya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Na sasa mchakato umeshaanza, wameshateuliwa wasimamizi wa uchaguzi, na wiki hii mpaka kesho wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na TAMISEMI watakuwa tayari wameshakamilika kuteuliwa na kuapishwa. Kwa hiyo ni muhimu utufuatilie na twende pamoja katika kipindi chetu hiki cha leo uweze kuelewa kwa kina tunapodadavua baadhi ya maswali ya msingi ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba kanuni zinasema nini, ili uweze kuelewa kwa kina, wewe Mtanzania, wewe ambaye una nia ya kugombea na wewe ambaye ni kiongozi na mdau wa vyama mbalimbali vya siasa, uweze kuelewa kwa kina sheria inasema nini. Karibu sana ndugu yangu mtazamaji, tuweze kufuatana mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo. Karibu sana.
Swali la kwanza, ili mtu aweze kuteuliwa kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa au kijiji au ujumbe wa kamati ya mtaa au halmashauri ya kijiji, anapaswa kufanya nini?
Asante sana. Niseme kwa mujibu wa kanuni, ili mtu yoyote aweze kuteuliwa kugombea kuwa mwenyekiti wa mtaa au mjumbe wa kamati ya mtaa, au kwa upande wa vijijini kuwa mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa kitongoji au mjumbe wa halmashauri ya kijiji, anapaswa kufuata hatua zifuatazo. Moja, lazima afuate mchakato wa uteuzi ndani ya chama chake cha siasa. Na hili naomba nilisisitize ya kwamba katika taifa letu la Tanzania, sheria na katiba yetu hairuhusu mgombea binafsi. Kwa hiyo mtu yoyote yule ili aweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, lazima awe amependekezwa na kudhaminiwa na chama chake cha siasa. Usipokuwa na chama cha siasa, usipokuwa mwanachama wa chama cha siasa na ukafuata mchakato wa uteuzi ndani ya chama, hata kama wananchi wanakupenda namna gani na hata kama na wewe una nia ya kuwatumikia Watanzania katika eneo lako, huwezi kupata fursa hiyo. Maana sheria hairuhusu mgombea binafsi. Lazima upitie kwenye mchakato wa chama chako cha siasa. Kwa hiyo mchakato wa kwanza na hatua ya kwanza ni kufuatilia taratibu za uteuzi ndani ya chama. Vyama hivi vya siasa vyenye usajili wa kudumu vina taratibu zao mbalimbali. Kuna vingine vinafanya uteuzi kwa kuzingatia kura za maoni za wanachama na vikao husika, anateuliwa mmoja kutoka kwenye kila chama. Kwa hiyo wewe ambaye una nia ya kugombea uongozi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu, hakikisha ya kwamba una kadi halali ya chama cha siasa. Waone viongozi wako wa chama cha siasa, wakupe utaratibu wa vitu gani unapaswa kuzingatia na kufuata ili uweze kuteuliwa ndani ya chama chako cha siasa. Kwa hiyo ufuate utaratibu wa kura za maoni na uteuzi ndani ya chama chako cha siasa. Ukishateuliwa na chama chako cha siasa, hatua inayofuata ni kwenda kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenda kuchukua fomu za kuomba kugombea. Kwa hiyo kama ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, utakwenda kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa wako kwenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea kuwa mgombea wa nafasi ya uongozi ndani ya serikali za mitaa. Ukishapewa fomu hiyo, kanuni zinakutaka ndani ya siku 7. Kimsingi fomu zitaanza kutolewa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2019 mpaka tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019, ambayo pia ndio siku ya mwisho ya kurejesha fomu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 29 wale ambao watakuwa wameteuliwa ndani ya vyama vyao watakwenda kwenye ofisi za mitaa au ofisi za vijiji kwa hao wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenda kuchukua fomu ya kuomba kuteuliwa kugombea. Ukishapewa hiyo fomu, utapewa pamoja na fomu ya maadili ya kiapo cha kutii maadili ya uchaguzi. Utarudi, utazijaza vizuri zile fomu, zitagongwa muhuri na kudhaminiwa na chama chako cha siasa. Utajaza hiyo fomu ya kiapo ya kutii maadili ya uchaguzi. Utatakiwa baada ya kujaza vizuri na kutimiza vigezo vyote vinavyotakiwa, utatakiwa kuirudisha hiyo fomu kabla ya saa 10 ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Na hili nilisisitize, mwisho wa kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa Ni tarehe 4 saa 10 kamili, tarehe 4 mwezi wa 11 saa 10 kamili. Ukichelewa zaidi hapo hautateuliwa kugombea na utakuwa umepoteza sifa. Kwa hiyo niwaombe wale wote ambao wana nia ya kugombea uongozi wa serikali za mitaa na wananchi mmewakubali, hata kama ni mtu mnampenda sana, mnatamani huyu bwana ni jembe, ni mpambanaji, ni mtu wa watu, anatufaa kuwa mwenyekiti wetu wa mtaa. Jambo la kwanza la msingi mumuulize, ana kadi ya chama chochote cha siasa? Hiyo ndio sifa ya msingi ya kwanza. Lazima awe na kadi iliyo hai ya chama chake cha siasa, ateuliwe na apite ndani ya mchakato wa chama, and then akachukue fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi ya uongozi ndani ya serikali za mitaa.
Je, na viongozi wa serikali za mitaa waliopo sasa watakoma kuwa madarakani lini?
Ndio. Asante sana. Kwa mujibu wa kanuni na ratiba ambayo imetolewa ya mwongozo wa uchaguzi, viongozi wa serikali za mitaa waliopo sasa, walioingia madarakani mwaka 2014, wanakoma nafasi zao za uongozi siku 7 kabla ya tarehe ya kuanza kutolewa kwa fomu za kuomba kuteuliwa kugombea uongozi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu. Na kwa kuwa fomu zinaanza kutolewa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, watakoma nafasi zao za uongozi ifikapo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo kuanzia tarehe 23 wenye viti walioko madarakani na wajumbe wa halmashauri za vijiji, wajumbe wa kamati za mitaa, viongozi au wenye viti wa vitongoji watakuwa hawako tena madarakani, nafasi zao zitakuwa wazi kwa ajili ya kuruhusu uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa.
Baada ya mtu kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa msimamizi mteuliwa, msimamizi wa na msaidizi wa uchaguzi anapaswa kufanya nini?
Asante sana. Fomu zikishatolewa na zikarejeshwa, nimesema tarehe ya mwisho ni saa 10 kamili tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2019. Wote wale ambao wameteuliwa na vyama vyao waliochukua fomu wanatakiwa wamesharejesha zile fomu. Zikisharejeshwa zile fomu, ni wajibu wa msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuzikagua vizuri zile fomu, kuzipitia zile fomu na kufanya uteuzi wa wagombea. Mwenye mamlaka ya kufanya uteuzi wa wagombea ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Sasa atakapoteua wale atakao wakuta wana vigezo, wana sifa kwa mujibu wa sheria, ni wakazi wa eneo husika, wamedhaminiwa na vyama vyao, wamesaini fomu za kutii maadili, viapo vile, wametimiza umri wa miaka 21 na kuendelea, wana akili timamu, wana sifa zote kwa mujibu wa sheria. Atateua majina yao na atayabandika kwenye kuta za matangazo kwenye serikali za mitaa au kituo husika. Kanuni zinamtaka na wale ambao hakuwateua, maana yamkini wamerudisha fomu watu 10, ameteua 8, wawili wamekosa sifa. Atatakiwa na wale wawili ambao hakuwateua abandike majina yao na fomu zao kwenye mbao za matangazo. Hiyo ndio hatua inayofuata. Baada ya fomu kurejeshwa, ni msimamizi wa uchaguzi kufanya uteuzi wa wagombea na kubandika fomu zao. Aliowateua atabandika na wale ambao hajawateua atabandika kwa ajili ya hatua nyingine inayofuata. Ndio.
Na baada ya majina ya wateuliwa kugombea kubandikwa, nini kinafuata?
Ndio. Asante sana. Baada ya yale majina kuteuliwa, na ili naomba sasa wale wagombea na viongozi wa vyama vya siasa wanielewe. Baada ya yale majina kuteuliwa, na kimsingi ikifika saa 10 wakisharejesha, kawaida huwa haichukui muda mrefu sana, mpaka saa 12, saa 1 au kesho yake anakuwa tayari ameshabandika. Sasa kanuni zinatoa muda wa watu kuwasilisha mapingamizi yao. Kwa hiyo akishabandika zile fomu za aliowateua na ambao hajawateua, yule ambaye aliomba kuteuliwa ama ameteuliwa au hajateuliwa anapewa fursa ya kupeleka pingamizi. Atapeleka pingamizi la kupinga ama yeye kutokuteuliwa. Kwa hiyo atapeleka pingamizi na kutoa hoja zake kwamba mimi sijateuliwa lakini sikubaliani na maamuzi hayo. Atawasilisha pingamizi lake. Au anaweza kapeleka pingamizi kwamba fulani umemteua lakini kimsingi hana sifa za kuteuliwa. Atawasilisha pingamizi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mapingamizi aina mbili. Mapingamizi ya kupinga kuteuliwa, lakini pia kutakuwa kuna mapingamizi ya kupinga walioteuliwa ambao tunaamini hawana sifa. Unaweza kuta kuna mtu ameteuliwa lakini kimsingi ukifanya udadavuzi wa kina si mkazi wa eneo husika. Kwa hiyo unawasilisha pingamizi lako ili aweze kuondolewa kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa.